Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Bwana. Wageni na wasalimu kwa jina la Bwana. Mbarikiwe sana, muishi milele. Mwambie jirani yako uishi milele. Mwambie wewe ni shujaa. Wewe ni mheshimiwa. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26 inasema Bwana amekuheshimu, amekuona wewe kuwa wa thamani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua saa ingine unaweza ukadharauliwa na watu hivi, lakini kunaye aliyekuheshimu. Wewe ni mheshimiwa. Amen. Saa ingine wanatuweka fungu moja tu. Unasikia mheshimiwa rais, mheshimiwa naibu rais, mheshimiwa mbunge, mawaziri, alafu sisi tunawekwa fungu moja kama la omena, mabibi na mabwana. Lakini yuko aliyetuheshimisha. Amen. Ambaye ni Mungu ambaye amekuona kama mheshimiwa. Mwambie jirani yako wewe ni mheshimiwa. Haleluya. Majina yangu ni kama vile umesikia, natoka Taveta. Hii jamii ni jamii yangu, Msheru na mke wake wamekuwa ni watoto wangu wa kiroho pale Taveta. Wamekuwa huduma wazuri na wamefanya kazi nzuri kule, hata wakija huku nimekuwa nikifuatilia maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wamekuwa wazuri sana kwa kujiunganisha na madhabahu. Unajua, ukijiunganisha na madhabahu hakuna kitu ambacho utafanya mchungaji wako akose kujua. Bwana Yesu asifiwe. So sitaki kupoteza muda, nataka nikaribishe Askofu Joseph Laizer kutoka Arusha, Tanzania, ambaye ni rafiki yangu lakini pia ni baba mkwe wangu. Huyu jamaa, huyu baba nimeoa kwake. Mke wangu nimetoa Tanzania kwa kanisa yake. Kwa hiyo amekuwa rafiki na amekuwa mtumishi mwema kwangu. Nimetembea kwake, ametembea huku na nimeona ako na neema ya Mungu ambayo si tu kwa ajili ya Arusha lakini kwa ajili ya dunia nzima. Supige makofi kwa hilo. Haleluya, haleluya. Hebu piga makofi yako nimkaribishe mtu wa Mungu. Karibu mtu wa Mungu. Karibu shujaa. Karibu shujaa. Wow. Hebu mtazame rafiki yako na jirani yako. Mtazame, mtazame. Nisaidie basi hii mic ikae vizuri. Imefunika. Pastor nisaidie. Mtazame jirani yako tafadhali. Ngeukie tu tafadhali jirani yako, angalie. Angalie tu mpaka atakapokuambia basi. Angalie tu. Usimwangalie mwenzako na hasira zako hizo. Mtazame mwenzako. Tazama sura ya mwenzako, akisha amecheka, amefurahi. Wala kuna watu sio watii. Kaka, si nimesema angalia ndugu yako vipi bwana? Unajua kuna watu wanakosa baraka zao kwa kushindwa kutii tu. Geukia rafiki yako, mgeukie jirani yako, mtazame uso tu, macho yake usiache kuangalia. Angalia yule dada, angalia, angalia tafadhali. Nisaidie kabisa. Jamani, kuna watu ambao ni ngumu kupokea baraka maana sio watii. Usimwangalie. Haya, ukishakuwa umemwangalia usiache. Dada, mbona unaacha mwenzako? Unamuogopa, sio mchawi huyo. Mwambie ninakupenda. Mwambie tena ninakupenda. Mwambie leo Mungu amekuleta hapa. Ana kusudi na wewe. Ana jambo jema kwa ajili ya maisha yako. Hata kama umepitia mambo mengi magumu, Mungu anayajua haya yote. Na leo hii atakuvusha ng'ambo ya pili. Mwambie moyo wako ukae vizuri, uwe na amani. Wewe mbona mwambie mwenzako bwana, eti mwangalie huyo, mwambie. Mwambie, nashangaa kuna watu wananiangalia. Mimi naambia mwambie jirani yako ananiangalia chini.
Okay, ukiwa mshike mkono jirani yako huyo. Mshike mkono. Mgeukie kama kwa upendo. Mgeukie kwa upendo. Kama una mtu, sijui utashinda shetani, utashinda malaika, sijajua. Na kuna watu wa ajabu kweli. Shika mkono wa jirani yako, muangalie. Shika mikono yake mbili. Shika mikono miwili. Muangalie tena ukiwa umeshika mikono yake yote miwili. Kaka wewe, mbona muangalia, unaangalia wewe vipi bwana? Hivi unavyomwangalia jirani yako ndio Mungu atakuangalia hivyo hivyo. Na wewe unaangalia kama vile unataka kupigana na yeye, Mungu atakuangalia hivyo hivyo. Wewe muangalie kama ungetaka Mungu akuangalie. Dada, anaweza unakaaje hauna mtu bwana? Wewe vipi? Tafuta mtu. Tembea tafuta mtu na kusubiria dada mzuri. Shika jirani yako mkono. Mwambie. Kama ni dada, kama ni ndugu, mwambie ndugu yangu, dada yangu, ninakupenda. Hata kama watu wote hawakupendi, nataka nikuhakikishie ya kwamba mimi ninakupenda. Na la pili, nakuhakikishia kwamba Mungu anakupenda. Na ili nikuthibitishie upendo wangu, nataka niombe kwa ajili yako. Najua una mahitaji mengi, najua una mambo mengi yanakusumbua, lakini niamini tu sasa kwamba kwa maneno yangu na maombi yangu kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yako. Naguswa sana na taabu yako na msiba wako, na Mungu pia ameguswa sana na taabu yako na mzigo wako. Sasa nataka nikuombea kwa Mungu. Haya, muombe. Usimwombee kama unambwekea, muombee kwa upendo. Dada, funga macho, muombee rafiki yako. Usipoombea wengine huwezi kuombewa. Muombee huyo ndugu yako. Paza sauti kama ambavyo ungetaka kuombewa. Vile ungependa kuombewa, waombee wengine. Vile ungependa kuombewa, na wewe waombee wengine. Vile ungependa kuombewa, waombee wengine. Vile ungependa kuombewa, waombee wengine. Amka kwa jina la Yesu. Haya, amka. Keti. Keti. Keti kwa jina la Yesu. Amka kwa jina la Yesu. Fahamu zako zirudi. Amka kwa jina la Yesu. Binti amka. Binti amka. Kwa jina la Yesu. Haya. Haya, amka. Kaa. Kaa. Kaa mwenyewe kwa jina la Yesu. Kaa. Fahamu zako zirudi. Keti sasa, amka. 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 Kata kiti, keti. Ombea jirani yako, ombea kwa mzigo, ombea kwa mzigo. Baba, asante kwa sababu ya maombi ambayo watu wako wanaomba. Ninaomba ya Bwana ukasikie kilio cha watu wako. Ukasikia watu wako wanapoombeana mbele zako. Ukasikia maombi ya watakatifu wako, ee Bwana. Kila mmoja ambaye amekuja na kilio cha moyo wake mchana na siku ya leo, Baba, ninaomba mkono wako ukawe juu ya kila mmoja. Kila mzigo ambao umewatatiza, ee Bwana, rehema zako ziwaangukie wanaume na wanawake hawa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru na kuamini. Amen. Sema amen. Sema amina kubwa kwa sababu Mungu amesikia. Sema amen. Amen. Basi mpe Mungu makofi kwa sababu amesikia maombi yako juu ya ndugu yako. Mpe Bwana sadaka ya makofi maana Mungu amejibu maombi yako kupitia maombi ya ndugu yako.
Biblia inasema tusiache kuombeana, maana kwa namna hiyo tunaruhusu Mungu aweze kutusaidia. Karibu keti kwenye kiti chako cha uponyaji wako na muujiza wako. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana nikikusemesha unaitika Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio sauti yenu ninyi nyote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Kama mlivyosikia majina yangu, naitwa Bishop Joseph Lai Laizer. Kuna Lai wa Mombasa na kuna Lai mwingine wa Tanzania ambaye ni mimi. Natokea Tanzania kwenye mji unaitwa Arusha na nimeokoka. Kristo ni Bwana wa maisha yangu. Lakini pia mimi ni mume wa mke mmoja wa kike. Mume wa mke mmoja wa kike. Mume mmoja wa mke wa mume wa mke wa mke mume wa mke mmoja wa kike na watoto watatu. Haleluya. Mtoto wetu wa kwanza yuko chuo kikuu China, na mwingine anasoma Uganda, na mwingine yuko sekondari. Na tunamshukuru Mungu kwamba ametubariki. Sifurahie hizo baraka. Lakini pia nataka nimshukuru Mungu aliyetupa nafasi na neema ya kuwepo hapa kwenu Thika Kiganjo, nafikiri nimepatia. Na nishukuru sana kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Bishop Japhet Mnyika. Nimefahamiana naye sasa zaidi ya miaka 25, na tumekuwa marafiki wa muda mrefu, na amekuwa rafiki mzuri. Licha ya kwamba ameoa kanisani kwangu, lakini hiyo sio ndio imetushikamanisha sana, lakini neema ya Mungu ambayo imekuwa katikati yetu. Nachukua pia nafasi kumshukuru Mungu sana kwa sababu yake, kwa kuzaa watoto wazuri. Nilikuwa namwambia kati ya watoto wako uliowazaa hapa kuna chombo kiko mahali hapa. Nataka nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Francis Misheru pamoja na mke wake. Mmekuwa watu wa baraka. Na kuna miaka nimekuja, si mingapi, imepita mitatu sijui au miwili sijajua. Lakini hata wakati alipokuwa anaanza huduma pia nilipata habari. Na ninashukuru Mungu sana kwamba ndani ya miaka mitatu kazi hii kubwa sana ya ajabu imezaliwa. Kama inafanana hivi miaka mitatu, je, miaka mingine mitatu itakuwaje? Itakuwa kanisa la ajabu sana. Itakuwa kanisa la kimataifa. Hiki kiwanja hakitawatosha. Hapa ni mahali pa kuanzia tu, kuna mahali pengine Mungu atawapeleka, kwa sababu hili kanisa ni kubwa na itakuwa kanisa la makimbilio kwa watu wengi. Kazi yenu ni njema sana, watumishi wa Mungu, na tumefurahi. Hatujasikia vibaya kuwepo hapa, lakini tumejisikia tuko mahali sahihi kwa wakati sahihi. Na ninashukuru kwa viongozi wa kanisa hili wote. Viongozi wa kanisa hili wasimame. Kama ni kiongozi simama.